Habari, karibu kwenye channel yangu. Leo tunaenda kupika mkate. Mkate huu unaitwa Turkish bread. Unaweza ukasema ni chapati, lakini unatofautiana na chapati kwenye vitu vingi sana. Mkate ni mtamu sana sana, yani sana, na ni rahisi kuandaa. Kwenye bakuli nitaweka maji, nitaweka na maziwa, kisha nitaweka hamira na sukari, nitakoroga. Nitakoroga mpaka mchanganyiko wangu kuchanganyikane vizuri, kisha nitaweka unga wa ngano. Ukitaka vipimo, angalia kwenye description box, nimeweka vipimo. Nikimaliza kuweka unga, nitaweka chumvi, kisha nitaanza kukanda. Nitakanda taratibu tu, sitatumia nguvu sana kwa sababu huu mkate lazima utakuwa unga wake utakuwa mlaini sana. Nitakanda vizuri, nitahakikisha unga unashikana vizuri, napata donge. Ukiona unga wako unazidi kuwa laini sana na unga umeisha, unaweza ukaongeza unga kidogo. Kanda vizuri mpaka upate unga laini ambao haunati kwenye mikono. Naomba kama hujasubscribe, naomba usubscribe wapendwa. Naomba niongezee, mkate huu hatutumii mafuta kabisa, usiweke mafuta hata kidogo. Ukishika unga ukawa unati kwenye mikono, ukande vizuri, uweke vizuri yani kwenye bakuli, ufunike. Unaweza ukatumia hiyo film paper, kitambaa au mfuniko. Ukifunika vizuri, uache kwa muda wa dakika 40. Baada ya dakika 40 funua, unga wako ndio unaonekana umeumuka hivyo. Ukande taratibu kuachanisha kwenye bakuli au sufuria. Chukua unga, nyunyizia sehemu unayotaka kufanyia kazi. Hamishia unga wako lile donge la unga, likande vizuri, utoe hewa iliyoingia baada ya kuumuka. Ukande vizuri tu taratibu, usiwe na haraka. Ukiona hewa imepungua, anza kukata madonge. Jitahidi upate madonge yenye uzito sawa. Mimi yangu yalikuwa kwenye 125 mpaka 127 gramu. Nilikuwa nayapima na mzani hapo pembeni. Nilivyomaliza kukata madonge, nikaanza kutengeneza maduara kwenye unga zote zile. Nikatengeneza maduara vizuri, nikawa naweka pembeni. Hii video ningeiweka yote, ingekuwa ndefu sana. Unaona saa nyingine naipeleka mbele iende haraka. Hapo nimechagua clip bars tu ndo nikaziunganisha. Cha muhimu ni tuelewe tu. Tengeneza maduara yako vizuri, yaweke pembeni. Hii mikate haihitaji mafuta kuanzia kwenye kukanda hata kwenye kupika. Hauhitaji kuweka mafuta kabisa. Ukimaliza kutengeneza maduara, yafunike. Unaweza ukatumia kitambaa kisafi ambacho unatumia kupikia. Yafunike vizuri, Yaache kwa muda wa dakika 3 tu. Weka unga sehemu unayofanyia kazi, chukua donge, kisha anza kusukuma kidogo kidogo na taratibu, upate duara mfano wa chapati. Mikate hii sio lazima upate duara ambalo ni limenyooka pande zote na linalingana, sio muhimu sana. Rudia hatua hiyo hiyo ya kusukuma kwa madonge yote yaliyobaki. Sukuma taratibu, usitumie nguvu, fanya duara hilo kama chapati inavyoonekana hapo. Sio lazima lilingane. Ukihitaji video ya mambo muhimu katika upishi wa chapati, nitaiweka hapo juu. Ni nzuri sana, inasaidia sana kwenye upishi wa chapati za kawaida. Nitasukuma madonge yangu yote, kisha nitaacha zile chapati kwa muda wa dakika 5. Hapo zinaonekana hivyo, nitaziacha hivyo wazi tu. Nitawasha jiko, nitaweka kikaangio kipate moto, kisha nitaweka chapati yangu. Kwenye hii mikate, pointi muhimu, pika huku unageuza mara kwa mara. Jitahidi unapika huku unageuza mara kwa mara. Ukiwa unageuza, baada ya muda fulani utaanza kuona mkate unapanda juu. Halafu pia jaribu kutumia kikaangio kizito sana. Ukitumia kikaangio chepesi, mkate wako hautakuwa unapanda juu. Kama hivyo, hautakuwa unafanya hivyo kwa sababu kikaangio kitakuwa chepesi. Naomba niwakumbushe kwa mara nyingine tena. Hii mikate haihitaji mafuta kabisa. Kwa hiyo huna haja ya kuweka mafuta. Unavyopika mkate unapanda ndio unavyoiva. Hapo na ukandamiza taratibu kupunguza hewa ndani. Nitauacha uendelee kuiva taratibu, nitageuza. Jitahidi kugeuza mara nyingi zaidi. Mkate wetu upo tayari. Nikishatoa ule mkate, nitarudia kupika mikate mingine iliyobaki. Unaona hapo nimegeuza. Sitaacha kugeuza, nitakuwa nageuza mara kwa mara. Nitafanya vile vile hatua zile zile. Usiweke mafuta. Hii mikate haihitaji mafuta kabisa, lakini ni mitamu na ni mizuri sana. Unaona unavyopanda juu, yani hapo unavyopanda ndio mkate unavyoenda unavyoiva ndani. Mnisamee wapendwa, humo ndani kuna clips na kelele, watoto wanagombana. Usichoke kugeuza. Mkate wetu unaendelea kuiva vizuri. Ona unavyotuna vizuri, yani mkate unavutia jamani. Na mikate ni mizuri na ni mitamu sana. Msiache kusubscribe jamani. Sasa hivi nina recipe fupi fupi nzuri kwa ajili ya familia, sasa watoto. Kisha nitautoa. Hapo mkate wetu umekuwa tayari, nitautoa kwenye kikaangio. Mikate ndio hii hapo, milaini. Ona hata ukikunja inaonekana mlaini, imeiva vizuri na ilikuwa mitamu sana. Asanteni sana sana sana, na pia kama hujasubscribe na kuomba usubscribe. Muwe na siku njema.